Mafunzo haya ninavyoyaona mimi tunakokwenda yanatakiwa yawe ni mafunzo kwa Watanzania wote. Mnaweza kujiuliza kwa nini? Tunapulizia dawa hata nyumbani. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba yapo mahitaji ya Watanzania wote kupata elimu hii ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Na mratibu huyu kwa namna alivyotupitisha kuanzia mwanzo hadi anamaliza tathmini zake, ni kama ametupa somo tena lingine. Yaani alikuwa anatukumbusha katika vile vitu vyote ambavyo tumejifunza toka tumeingia hadi tunakwenda kumaliza. Maana yake ni kwamba tunatakiwa kuendelea kuwa na kumbukumbu ya mambo haya tuliyojifunza. Tofauti ya mafunzo haya na mafunzo mengine ni kwamba unatakiwa kwenda kuyafanyia kazi. Kama alivyosema, tulikuwa tumezoea masharti mengi ili uwe na uuze kiuatilifu, sijui usome kilimo. Lakini leo tunaona maseniors kutoka Wizara ya Kilimo wako na sisi hapa wakiwa wanahitaji kupata elimu hii ya viuatilifu ambayo kimsingi ni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inatutaka tuelewe, na kwa sababu hii teknolojia inakwenda ikibadilika. Leo kinakuja cha aina hii, kesho kinabadilishwa, kinaongezewa hiki, kinabadilishwa, kinaongezewa kile, kinapunguzwa hiki, lakini hivyo vitu vyote huwezi ukasoma kwa mara moja. Na mkumbuke pia, elimu ni jambo endelevu. Kaka mkubwa pale kama alivyosema anatoka wizarani, lakini ameshiriki na sisi hapa. Mwingine angeweza kusema mimi na masters bwana, mimi mafunzo ya siku 5 yatanisaidia nini? Lakini nimepata taarifa njema hapa kwamba katibu wangu tawala ameshiriki sehemu ya mafunzo haya. Na nataka niwahakikishie, yule bwana mkubwa yule ni mkulima kweli. Wengi hapa inawezekana tumekuja kujifunza ili tupate cheti tukauze viuatilifu, si ndivyo? Lakini yule amekuja kujifunza ili akatumie shambani kwake. Kwa hiyo mimi nitoe rai sasa kwamba nadhani tuongeze hamasa, ikiwa ni pamoja na kuangalia uwezekano wa kupunguza gharama ya mafunzo ili wakulima wengi washiriki kwenye mafunzo haya, wajue namna ya kutumia. Hawa watawaelekeza wanapokwenda kununua, lakini je, wanapokwenda kutumia mashambani kwao hawa watakuwepo?
Lengo kubwa ni moja tu, ili kwamba mkulima aweze kupata tija katika uzalishaji wake. Na mamlaka haifanyi hayo tu, inaendesha mafunzo haya kwa namna mbili. Moja ni mafunzo haya ambayo tunaita ya outreach, lakini pia kule makao makuu kuna mafunzo ambayo yanaendeshwa mara mbili kwa mwaka, kila mwezi wa 5, mwezi wa 11 mafunzo huwa yanaendeshwa kule makao makuu Arusha. Lakini mamlaka pia katika nyanda za juu kusini na shughuli zingine ni pamoja na kutoa vyeti vya usafi ya mazao yanayotoka nchi za nje, yanayotoka Tanzania kwenda nchi za nje. Lakini pia kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinaingia nchini pia kucontrol katika mipaka yetu ambayo ni mpaka Tunduma, Kasumulu na Songwe Airport, na shughuli zingine pia tunakishawafanyia kwa hiyo tunakishawafanyia tukishawapa mafunzo kama hivi, lakini bado tuna utaratibu wa kusajili maduka yao. Tunaenda tunasajili maduka yao na tunaendelea kuyatembelea mara kwa mara kuangalia kwamba yale yote ambayo tumeyafundisha wameyatekeleza kivitendo. Na wale wote ambao wanakiuka hapo wamefundishwa sheria, kila wale wanaokiuka huwa tunachukulia hatua za kisheria, ikiwa wakati ni pamoja na kufunga maduka yao na vingine kama hivyo.
Tunaendelea kuwajengea uwezo katika mada mbalimbali tukilenga mambo mengi. Mambo tunayoyalenga ni kufanikisha udhibiti. Mambo tunayoyalenga pia ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata masoko ya kimataifa, lakini pia na sisi tunakula chakula kisafi. Viuatilifu ni sumu, vikitumiwa holela hatutaweza kuwa salama. Hatutaweza kuwa salama sisi kwa afya zetu, na kwa maana hiyo huenda tusiwe na vizazi endelevu kama tutatumia viuatilifu katika namna ambazo sio nzuri na tutapata athari mbalimbali. Lakini pia tunataka, lengo letu ni kufanya udhibiti ule ambao ni kamili, lakini tulinde mazingira yetu. Katika kulinda mazingira tuna mada ambazo tumewajengea uwezo, kwa maana namna gani waweze kuteketeza viuatilifu chakavu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tukisema viuatilifu chakavu ni viuatilifu ambavyo havistahili kutumika, viwe ni vile vimeisha muda wa matumizi, vile ni vile ambavyo havina vibandiko, viwe ni vile ambavyo havijasajiliwa. Vyote hivyo vinaingia kwenye kundi la viuatilifu chakavu. Kwa hiyo tunawaelekeza pia na namna bora ya kuhifadhi mazingira yetu.
Ili wasiweze kusababisha madhara mbalimbali kwa viumbe wa huko na sisi kutuletea changamoto. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kufanya hivyo sheria inahimiza kila mshiriki ambaye yuko hapa akajishughulisha na viuatilifu vilivyosajiliwa tu. Kwa hiyo katika tathmini yetu tumejikita kwenye masuala hayo yote. Kwa mfano, tulijikita kutambua, kujua kama washiriki wetu wanaweza kwa kweli kuitambua sheria ili waweze kuitumia, kwa sababu sheria ni ya kwao, na hii sheria ina masuala ya msingi inayaruhusu, na kuna masuala imenyima haki, yani makosa mbalimbali yale ambayo watu wanayafanya ambayo sheria hii haiyataki. Kwa hiyo tumewajengea uwezo huo. Na kutokana na hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, zilikuwa mada mbalimbali kuhusu viuatilifu. Tumewajengea mada kuhusiana na masuala ya kutambua viuatilifu.
Mungu ambaye toka tulipoanza amekuwa pamoja nasi hadi tumefikia siku ya leo ya hitimisho. Lakini sisi kama washiriki, kwa niaba ya washiriki, tunapenda sana kuwashukuru wawezeshaji wakufunzi wetu ambao wamefanya kazi kubwa ya kututoa tongotongo kwenye macho, lakini vile vile kutuongezea kutupa elimu kubwa sana ambayo tutakapoondoka hapa tunakuhakikisha, ndugu mgeni rasmi, tunaenda kufanya mambo makubwa katika kundi hili lililoelewa. Sasa huko mbele, yani inaenda kuwa zaidi ya mara 10 katika kutoa elimu hii. Lakini pia katika kundi hili pia kitu kwenda kujifunza na kitatusaidia sana kwa kushukuru wakufunzi wetu ni kwenda kufuata sheria na taratibu zote na yale ambayo tumejifunza kwa umakini mkubwa sana.